Ukiondoka huko sasa, klabu ya mabingwa Afrika Mashariki Azam FC wamezuru makao makuu ya benki ya NMB ambao ndio wadhamini wake, ambapo pamoja na mambo mengine yaliyozungumzwa na benki imeahidi kuendelea kudhamini timu hiyo. Tupate taarifa kamili.
Katika ziara hiyo, Azam FC imekutana na wafanyakazi wa idara mbalimbali za benki hiyo pamoja na kuonyesha vikombe walivyowahi kupata kwenye mashindano tofauti. Makombe ambayo walionyesha kwa uongozi wa NMB ni pamoja na kombe la ubingwa wa CECAFA, kombe la Mapinduzi, kombe la timu ya vijana Afrika pamoja na kombe la ngao ya hisani. Akizungumzia mahusiano mazuri kati ya timu ya Azam FC na NMB, afisa mkuu wa fedha wa benki ya NMB Waziri Barnabas amesema kuwa wataendelea kuboresha udhamini kwa timu hiyo kutokana na kiwango bora ambacho timu imekuwa ikikionyesha. Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa Azam FC Saad Kawemba amesema kuwa timu hiyo bado ina malengo makubwa zaidi ya mbeleni, hivyo amewaahidi wadhamini wao kuwa wataendelea kufanya vyema hususan kwenye michuano ya ndani ambayo itawapa nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa.
Kuweza kufanya kazi au kusponsor timu ya Azam kwa sababu tunaamini ni timu ambayo ni timu imara, iko chini ya uongozi imara, Bwana Sadi na benchi lote na pamoja na uongozi wote wa Azam. Tunayo furaha kuendelea katika sponsorship ya timu ya Azam. Kwa hiyo leo sisi ni furaha kuwaona wachezaji wakiwa hapa. Tunawapa hongera sana kwa mafanikio mnayoendelea kupata.
Jambo lingine ambalo nisema kwamba ni furaha pia kwetu sisi ni kwamba tumeleta achieve baadhi ya vikombe ambavyo tulishinda katika msimu huu ili sponsor aweze kupokea na kuviona.
Nikiripoti michezo ni mimi mwanamichezo wako Emmanuel Mwakapotela, Channel 10.